Hata ikitokea sijui itakuwaje, maana ni shida. Una baba, una mama, una shangazi, hata ule mjomba kusingiziwa hauna.
Sio utapoelekea baba shoga yangu.
Ai.
Watu na matusi, kutokuwa na wazazi isiyokuwa tena matusi.
Matusi
Sikiliza, acha atokee, mimi ndo utajua cha kufanya.
Kwani umetukaa shoga yangu nimekuuliza.
Upo. Sio unakuja hiyo ni kashifu. Hiyo ni kashifu, ni kashifu.
Babu naona kijio kimeingia wageni baadaye.
Wasalimie.
Kwanza nimkubali kwamba huyo kweli ni mkwe wangu na anafaa kuwa mkwe wangu, lakini pili, nielewa vizuri hapo, aandike barua na barua hiyo asilete yeye mwenyewe, aje na mshenga. Pia na huyo mshenga nimchague mimi, mshenga gani wa kuleta barua nyumbani? Kwa sababu mahali nataka shamba eka 15.
Kipongo, mbona unakuwa mkorofi sana katika hichi kijiji kwa nini? Eh? Kwa nini unakuwa mkorofi kiasi?
Kuanzia wewe na hao vinyago vyako hao. Mwaka huu nitamtoa mtu kilema. Nitatoa vilema, nitatoa vilema nakata mguu, mtu anatembelea na mkono mguu mmoja. Yoyote yule anachafua mazingira katika kijiji hiki, nakata miguu yake. Peleka taarifa.
Mzee mimi siwezi.
Peleka taarifa.
Mzee mimi siwezi.
Peleka taarifa. Shenzi mkubwa wewe.
Mimi nitapelekaje taarifa mzee?
Nimekwambia peleka taarifa.
Wewe cha msingi andika bango mzee.
Peleka taarifa, tunabishana. Tunabishana. Blood guy guy.
Basi mzee bwana.
Blood basket. Pumbavu wewe mkubwa.
Wewe cha
Unabishana na mkubwa, unabishana na mkubwa, unataka nini?
kufanya andika bango mzee bwana.
Unataka nini? Nakwambia tembea.
Oa, dogo mbona unanizingua?
Alafu wewe niko na kumind sana wewe.
Unanimaindi kivipi?
Unakumbuka juzi umenipiga wewe nilipopita pale kwa mzee Kipongo?
Sawa, nimekupiga kwa sababu lile ni agizo la bosi wangu, amenituma nikutie adabu na ndio maana nikakufanya vile.
Aha. Unaongea tu kirahisi rahisi. Hivi kwa nini unakuwa na akili za kushikiwa wewe?
Bosi wangu amenituma nipige na ndio maana nikakupiga. Wewe unasemaje?
Aha. Unaongea kabisa unajiamini. Lile ni agizo la bosi wangu, kanituma nipige, unapiga, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa mfano kama atapita Mzee Zonzo, Okera na wengineo, utawapiga kama ulivyonipiga mimi?
Nimekwambia mimi nafuata agizo la bosi wangu, apite Zonzo, apite Okera. Ujue mimi bosi akisema piga mimi napiga. Kwa hiyo siangalii nani kapita.
Ndugu yangu, haya maisha tu. Alafu Fitina nampenda kweli, lakini mimi sikupita pale kwa niaba nimchungulie Fitina. Mimi nilipita tu na njia, hii ni njia. Hakuwekewa mtu maalum apite pale.
Wewe umeshaambiwa ile njia ni marufuku kupita wanaume. Njia ile wanatakiwa wapite wasichana na wanawake. Sasa wewe unapita kama nani?
Sasa wasichana na wanawake, msichana nani, mwanamke nani sasa?
Hilo ndio utajua mwenyewe. Kwa hiyo kama wewe ukiwa kwenye kundi la wasichana au la wanawake pita, lakini mwanaume anatakiwa apite pale.
Aha, pale umeandika kibao wasipite wanaume, si ndio?
Haina shida kibao. Kibao kile kitendo ulichofanywa siku ile kile ndio kibao. Ukienda nyumbani unaenda kutia akili.
Ndugu yangu, hayo maisha sio mazuri hayo unaishi nayo hayo. Yaani unakuwa na akili za kushikiwa kwa sababu ya mzee.
Maisha gani?
Sasa yule mzee akija kufa, wewe sasa utaishi vipi na vijana wenzako?
Yaani ole wako usiombee yule mzee afe. Yaani yule mzee akifa basi ujue katika kijiji nahisi baada ya yule mzee mimi ndio ninataka kutawala. Yaani yoyote anataka kupita pale awe paka awe nani mimi ujue naua.
Aha. Unachinja tu kirahisi rahisi kabisa unavyofikiria.
Yaani nachinja alafu roho naenda kwenye drawer yetu kwenye sanduku.
Hayo sio maisha ndugu yangu. Hii dunia. Sasa kwa mfano wewe kama utampenda Fitina inakuwaje?
Swala kumpenda mimi Fitina kuto kumpenda wewe alikuhusu.
Mimi naona sio bure. Wewe umenipiga pale kwa sababu ya Fitina.
Oa, usinizingue umesikia dogo?
Sio bure. Mimi nakwambia tena sio bure.
Usinizingue alafu sipendi unizoee.
Hamna kitu kama hicho ndugu yangu.
Yaani sipendi unizoee.
Sio bure. Wewe umenipiga unampenda Fitina wewe.
Na hii siku ile nimekupiga lakini
Haiwezekani mtu apite eti kwenye njia wewe leo umpige.
alafu sikiliza, siku ile najua nimekupiga ila bado hujatosheka.
Mzima.
Ndio hivi ndugu yangu. Eti hamna habari kwamba mimi nitaka nije tu nikapate kijiji kahawa kahawa kidogo.
Vipi habari?
Si unajua mida mida tena hiyo. Nipe habari.
Habari bwana njema. Mzee Zonzo. Mimi bwana nina swali kidogo.
Haya, swali lako.
Hivi naomba nikuulize. Huyu mzee Kipongo kila mwaka anavuna mazao mengi sana. Ana utaalamu gani hasa anaotumia huyu mpaka anavuna mazao mengi?
Yule mimi kwa mtazamo wangu, yule bwana kila kitu ukiweka mahala pake. Unaelewa vizuri? Yule bwana kwanza shamba lake ni kubwa, uelewe hilo.
Sasa nakupata.
Kijijini hapa naye mwingia shamba lake hamna. Alafu yule bwana anatumia pembejeo za kilimo kwa wakati. Umeelewa vizuri? Unaona, la tatu palizi yake ya uhakika. Ukifika shambani kwake yule bwana unatamani ulale. Safi kabisa shamba lake.
Sasa
Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo yule kwa vyovyote ni lazima apewe hapa ni apate kipato kikubwa. Umeliona hilo eh? Kwa hiyo ile kupata ni wajibu. Mazao yake yule bwana ukifika shambani mwake, yani kijani mpaka unajisikia raha.
Bora mlivyokuja. Kuna jambo nataka niwaambie. Sijui mtanicheka, sijui mtafanyaje.
Tuambie sasa ukosi mapya. Yako mapya.
Mzee Zonzo si mnamjua?
Tuna za kijiji.
Shoga yangu, Mzee Zonzo anataka kunioa.
Tu mkosi.
Shoga mkosi huo vipi? Kuolewa ni bahati. Kubali vizuri. Kwa hiyo kuolewa na mzee ndo mkosi.
Huyu anakushauri vibaya. Umesikia?
Sikia, si watu nikwambie. Sio namshauri vibaya. Sawa, kuolewa kupo. Kuolewa ni bahati. Ndio mtu aliyojitokeza kutaka kumuoa. Mkatie vipi? Huyo kijana anataka kuolewa au na kijana yuko wapi? Mbona mpaka sasa hatujamwona hajajitokeza. Ajitokeza mzee ndo bahati yake, aipokee. Kwanza atakupenda. Urithi wote atakupa. Kwa mfano ndo kaanguka pa tip. Uwe umemzalia au hujamzalia, lakini urithi wote kwanza atakupenda. Na wazee wanajua kutunza. Nani asoifahamu hilo? Vijana atakusumbua tu bwana.
Bibi anakushauri vibaya.
Ai.
Yeye angekuwa angekubali kwa wazee.
Kwani sio mwanaume?
Oh.
Huyu babake mzee Kipongo akitaka kuja kunioa kweli ningekubali, hata nisingekataa. Sasa nikatieni kati ndo bahati Mungu ambaye ameniletea.
Maana mkosaji hayo bana wewe, usingekubali.
Sikia nikwambie, wewe kubali kuolewa. Kwanza utapata mashamba, ana mashamba kibao hapa kijijini.
Sasa jamani, mimi nimeomba ushauri, mnalumbana kama tupo mahakamani.
Sio tunalumbana tatizo si watu ni mbishi.
Bibi wewe kama unataka kukaeda nenda kaeda. Hey, kama unataka kwenda kukaeda nenda kakaeda.
Sikia wewe. Hizo fikra potofu, fikra potofu.
We.
Mtoto anaweza akafa. Hata akiwa na kijana kama Mungu kapenda afe atakufa tu. Sawa.
Jamani, tufanye kitu kimoja. Mimi nimeshawasikia. Wewe umetoa ushauri kwa mtazamo wako na wewe umetoa ushauri kwa mtazamo wako. Mimi nishakuwa mtu mzima jamani. Mimi waita tu nyinyi kama marafiki zangu mnishauri, ila katika nyinyi wawili mtajua nani ana ushauri wa busara. Nitakaa nitatumia muda wangu mwingi kufikiria hili swala.
Ila kweli ndio huo.
Jamani, nashukuru kwa kunisaidia. Haya matembele yanatosha, nataka nimpikie mzee wangu, kwa hiyo mnaweza tu mkawai makwenu.
Wewe naye mchoyo eh.
Shoga yangu ngaloba mjinga wa maisha magumu.
Nikategemea kabisa kaleni basi msubirini chakula, amewatutimua.
Hilo swala litakuwa gumu.
Oh, una haya.
Kwa nini?
Mchoyo. Hata kwa sababu
Karibuni jamani, ila sio mkabilibie kweli manake.
Kwa nini yule mzee hataki kuoa?
Yule bwana kwanza pesa anazo. Pesa anazo. Sasa mtu mwenye pesa sio mwenzie. Yule bwana hatuwezi kujua kibinadamu. Inawezekana marehemu mke wake kampa usia kwamba mwanangu mpaka akue au mpaka aolewe. Unaelewa vizuri? Ehe, alafu ndo na wewe uoe. Kwa hiyo hili nalo pengine kaliona, maana hatuwezi kujua. Kwa hiyo nafikiri hili ndo maana yule bwana hawezi kuoa.
Swali langu la mwisho,
Haya, uliza uliza, mdomo mali yako.
swali langu la mwisho. Hivi kwa nini anamfuatilia sana yule binti yake Fitina?
Kumfuatilia mwanawe ni wajibu wa mtu yoyote. Kumfuatilia mwanawe ni wajibu kwa sababu huyu anaweza akafanya uzinifu akapata watoto wa zinaa, na Mungu naye kakataza zinaa. Umenielewa vizuri?
Labda kupata hapo.
Ndio maana lile kalizuia, anajitahidi kuzuia. Akaja mtu muuaji anaweza akatengeneza mambo. Vijana wachaguzi wa watoto wa kike watamletea kundi la wajukuu pale. Na alhamdulillah, tena mzuri bwana, Mungu kamjalia.
Fitina nzuri, fitina nzuri. Sasa.
Mtoto anang'aa, ukimwangalia mpaka akili inakwenda alijojo kama kisoda kilichokatika.